Hizi labda nyingine kama hivyo, nyingine ni 40 ngapi kama hivyo, yani hivyo hivyo. Lakini wengine wanafunga siku 21 wanamuiga Danieli, yani wanajaribu kumanipulate, atakuwa namba za kinabii hapa 3 7 21, yani wanafikiri hamna chochote. Hizo siku 21 kwa Danieli ni matokeo ya malaika kucheleweshwa. Jamani, mnanielewa? Anaenda juu, amekutana na prince mkuu wa kile kianga anayetawala pale. Alimchelewesha malaika. Kitaka kupenya huku, anapigwa pini piti. Piti. Nikianza kuzungumza mambo ya falme na si mnaanza kuelewa kwamba ushindani ulikuwepo huko, sio mdogo. Jamani mnanielewa? Jamani mnanielewa? Gabrieli kimemzidia, imebidi aanze kuita tena, apige simu kuita msaada, mama aseme Mikaeli njoo kwanza kidogo hapa, hali imekuwa tata. Mikaeli alipokuja na masila yake, unafikiri alipokuja pale ndo mara moja shwa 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 akafanya kumfunza Kichina? Wapi? Na Mikaeli wameungana, wamepambana mambo magumu, ilibidi mmoja awaishe kwanza ujumbe. Maana muda anamwambia Danieli, mtu upendeza. Siku ile ulipotia moyo wako maarifa kutafuta, siku hiyo hiyo majibu yalitumwa, ila mimi mkuu wa anga ya Uajemi ndo alinikawilisha hapo. Na hakuna anisaidia isipokuwa Mikaeli mkuu wenu. Yaani yule mwingine aliyeshindana kule amemtaja ni mkuu wa Uajemi, the Prince of Medes and Persia. Lakini hata Mikaeli naye anatajwa, anasema hamna anisaidia isipokuwa huyo Mikaeli mkuu wenu. Yaani ni archangel katika malaika wakuu, lakini anamwambia Mikaeli mkuu, akiwa anamaanisha na nyinyi kama taifa la Mungu mnaye prince anayesimamia kwenu, ila ni Mikaeli. Sasa anasema hata hapa hivi nakupa ujumbe ili nirudi kaendelee kumsaidia. Yaani kule havijaisha. Jamani, hivi mnanielewa? Lakini hapo hawajashindana na wakuu wengi. Hiyo level ya principalities na kingdoms wanashindana na prince huyu mmoja. Sasa kwa nini naamua kuyaelezea hayo? Utaposoma tena kitabu cha Waefeso, cha Wakolosai, isio kama unasoma kama gazeti Yesu Kristo juu ya falme na mamlaka zote, ukisoma juaga zilikuwepo hapo zinapinga, na watu wasipokuwa na maarifa. Sasa watu wapo Iringa, tasikia mtasema kwa hiyo kabla tujaomba hapa tuvunje anga ya tumvunge vunje mkuu wa Uajemi. Mkuu wa Uajemi anakuwepo, anakuaje Iringa? Maana yeye anaitwa mkuu wa Uajemi. Anga ndio lisimamia hapo chini ndo kuna ardhi ya Umedi na Uajemi. Kwa hiyo anaitwa ni mkuu kwa sababu yuko eneo hilo. Akiwa Iringa hawezi kuitwa tena mkuu wa Uajemi. Jamani, sio kama tunaelewana. Huko mngeenda sehemu nyingine watu wanaongozana maombi, unasikiliza wewe sasa hapa na mimi niombaje? Maana unajua tunadanganya. Sasa Shetani pamoja na kujiweka wewe, si ni niwasaidie na hayo ili msichanganye tena. Shetani jamani hajawahi kuwa malaika. Hicho ni kitu kiko traditional, yani kidesturi ndio tunasema kwamba malaika alikuwa shetani. Hamna andiko. Shetani hajawahi kuwa malaika. Shetani aliumbwa kwenye daraja linaitwa kerubi. Alikuwa kerubi. Sasa shida tushaambiwa kwamba makerubi na maserafi wote ni malaika. Ndio tatizo lilianzia hapo. Na hamna mahali uliposema ni uchaguzi wetu tu tukasema kwamba mbinguni kuna maserafi na makerubi na wao ni malaika. Neno malaika malaki Kiebrania ni wajumbe, messengers. Sasa Mungu hawatumi maserafi nendeni wameumbwa. Yani jamani, haya maarifa ya kiroho ndio ni mazuri, ila ukiyajua unatembea sasa vizuri zaidi. Tunaelewana eh? Maana mtu mwenye maarifa machache trespasses za kukosea kosea zinakuwa ni nyingi. Ndio maana kuna mtu watu wanakemea mapepo, kila mtu anabahatisha tu. Mwingine anasema nakutupa kuzimu, mwingine anasema nakuamuru uende baharini. Ile unataka kaangushe maboti ya watu wanaovua kwa samaki. Mwingine anasema nakufunga kinywa. Mwingine anasema jina lako ni nani? Sasa mpaka hata hajui. Haijulikani itiwe amri ya nani. Kuna anayefunga kinywa toka, anambia funga kinywa, kuna anayeamuru aende baharini, kuna anayeamuru kuzimu, kuna anayeulizwa mtumwa na nani. Yaani imradi mavurugu vurugu. Tatizo sana. Lakini shida ni maarifa tu. Na ndio maana Mungu anatupa kuwa na nyakati za kukaa kujifunza. Tunaelewana eh? Sasa kwenye oda ya kuumba, Mungu aliumba maserafi au kwenye spiritual beings, viumbe vya mbinguni ni renki ya juu. Tunaelewana eh? Ni renki ya, nikisema rank ni cheo, sio itakuwa okay. Wao ndio wa nafasi ya juu zaidi na hawajaandikwa mahali popote kwenye Biblia zaidi ya Isaya 6 mstari wa 2 na mstari wa 6. Nilikuwa nafanya study kwa nini hawajatajwa tajwa. Ndio nikaja mpaka wao sio messengers, hawana muda wa kuinterrupt na dunia. Wakitajwa unajua kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Yaani wakitajwa sio kwa ajili ya kuja duniani kumtembelea na nabii, kuja na kutikisa birika la besi. Sasa hayo majukumu yatafanywa na malaika, messengers wanaweza wakapewa kazi hizo. Peleka ujumbe kwa Mariamu, kamponye mwanangu yule ana shida hii. Peleka hii kwenye ile kanisa wanayohitaji.
Sio maserafi. Hawapo kwa ajili ya mambo hayo. Ni renki ya chini ya maserafi ndio anaitwa cherubim, cherubs au makerubi. Wao ni renki inayofuata. Sasa shetani hakuumbwa kama serafi. Haya ninayowaambieni ndio mambo jinsi yalivyo. Hawalingani hawa viumbe. Yaani maserafi walivyo na mabawa yao sita walingani na makerubi. Makerubi wanayo manne. Kidogo makerubi kidogo wanataka kufanana fanana na wale wenye uhai unaoona kwenye Ufunuo sura ya 4. Kidogo kuna features chache wanafanana. Au nisikupeleke mbali. Lakini shetani mnayemsoma Ezekiel 28:14 anasema wewe uliumbwa, ulikuwa kerubi afunikai, you are a cherub that covereth. Aliumbwa kwenye level ya ukerubi. Sasa makerubi sio malaika. Shida ni watu tu sababu tumezoea tu vitu vya mjumuiko jumuiko, maserafi, makerubi. Kwa hiyo tunafanya hivyo, tumeamua kwa wote ni malaika. Ndio tatizo lilipoanzia. Jamani tunaelewana eh? Lakini maandiko yako very specific. Wako wengine hapo katikati wanaitwa Ophanim na wametajwa kwenye Biblia. Biblia imewataja Kiswahili, wametaja tu the wheels, magurudumu. Kwenye Ezekiel. Nakumbuka alikuta magurudumu yana macho pande zote yakienda hivi na wamebeba yale alitaja kama magurudumu, sio magari kwa maana ya chariots. Ni viumbe na vinaitwa Kiebrania Ophanim, ni miongoni mwa viumbe vya mbinguni. Chini ya hao ndio unakuja kukutana na magrupu sasa ya kuna archangels, wanaanza makundi mengine ya malaika karibia 9. Wako malaika wako ambao tunaita watchers of heaven, kuna guardians angels, kuna hapo sasa tofauti tofauti. Lakini huyu shetani ambaye alikuwa ni kerubi, alikuwa kerubi, alifanikiwa kuwashawishi malaika. Mnaelewa sasa hapo eh? Yeye mwenyewe ana cheo cha kerubi, akuwashawishi makerubi wenzake, maana huenda wangemgomea. Ila akafanikiwa kuwashawishi malaika. Malaika ni wa cheo cha chini, la sivyo angelingana nao tu, yaani hata kuwatawala ingekuwa ngumu. Akafanikiwa kuwashawishi malaika. Ufunuo 12:4 inasema na kwa mkia wake akakokota theluthi ya nyota. Nyota hapo ni symbolic ikizungumzia malaika. Akakusanya baada akakusanya malaika moja ya tatu au akaja nao. Ndio maana sasa wakitajwa kwenye Agano Jipya shetani na malaika zake. Shetani kwa sababu sio amekubali, unayekubali kumtii ndio anakuwa Bwana. Ndio kwa mujibu wa maandiko ya Warumi. Tunaelewana eh? Sasa aliset kutoka kwenye aliset kuanzia kwa yeye mwenyewe kukawa kuna kingdom and principalities, ni level fulani. Alafu kuna ile level ya wakuu wa giza, tena wale malaika wale wasina yeye wale wengi walikuwa kwenye level za kuwa wakuu wa anga. Tunaelewana eh? Lakini chini yake hapo tena ndio kuna demons, mapepo. Mapepo alitoka wapi? Hilo swali nitalijibu kwenye kipindi cha kama mtu atahitaji kujua. Tunaelewana eh? Kuna vitoto wamevichanganya. Wale malaika wale wasi na shetani hawakupoteza miili yao. Yaani kule kumwasi Mungu hakukumfanya Mungu awanyang'anye na miili, awape na lisura libaya yenye jicho jekundu lenye mapembe. Hicho unachokiona hivyo vituko vituko vya hivyo vipo kwa demons. Walitoka wapi? Nitawajibu swali hilo kama nitapokuwa na session ya mambo ya maswali na majibu. Tunaelewana eh? Kwa hiyo kwa nini nimekuletea mambo yote? Nimekuletea mambo ili utapoenda kwenye Waefeso 6:12 kwamba kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya. Ili utakaposoma hivyo uelewage. Tumeelewana jamani? Paulo anasema kushindana kwetu, our wrestling, sisi tunashindana na falme na mamlaka. Alafu hizo tunazoshindana nazo ndio tunaambiwa Yesu alishashinda falme zote akazidi siamu. Tunapigana vita na ambao wamenyang'anywa silaha zenyewe tayari. Jamani tunaelewana? Kwa hiyo vita nyingi ushindi unaenda kujulikana kwenye battlefield. Lakini sisi ushindi wetu hatujaenda kuujulia uwanjani. Yaani ushindi upo guaranteed kwanza tunaelekea vitani. Tumeshashinda. Watu wa Mungu mnanielewa? Watu wa Mungu mnanielewa? Waamini wangekuwa wanakaa kwa ufahamu huu, hakuna mahali mngepakimbia kwa sababu pana uchawi. Kamwe msingethubutu. Ukisikia hii nyumba watu hawezi kupangaga hii. Yeah. Yaani hii nyumba wanaokaa humu usiku wanaona wamebebwa na vitanda vyao. Ukisikia hivyo kimbia faster kwenye mwenye nyumba ni nani jamani? Ili umwambie sasa, kwa sababu nyumba ina mashetani, mimi nimelizia nipo tayari kuteseka, kwa hiyo naomba mpunguze bei hii nyumba nzima. Niwe nakulipa 20,000 kwa mwezi. Kumbe umeelewa mambo yalivyo. Tumeelewana eh? Kumbe umejua nafasi ya muamini. Kwa hiyo utaposikia kuna shida shida, viwanja havinunuliwi kwa sababu vina mauzauza, wewe hivyo ndio uvikimbilie, tena udai na punguzo. Kwa sababu hata kupakwa na Yesu una gharama. Jamani watu wa Mungu tunaelewana? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa utakapoanza kusema mimi nimeketishwa juu Kuliko wafalme. Juaga yale mafalme yalikuwa yana nguvu, yanamsumbua mpaka Mikaeli na Gabriel. Sisi tumekaa tuko juu yake. Tumeelewana eh? Kwa njia ya kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Kristo. Yesu alipoenda kazi nullify zile nguvu za giza, akaenda kazi terminate, akazi paralyze zile nguvu, akazi disarm. Sisi leo nafikiri tunaja kusumbuka tena vile. Ni mpaka watu wakose mafundisho sahihi, watanukunukuu, wasema jamani hapa msione hivi. Lazima tupambane sana hapa. Hapa kuna wachawi wengi sana hapa. Ni kwa sababu kuna kitu, na msipojifunza mambo ya nafasi ya muamini, mnayo haki ya kupambana kwa hivyo hivyo. Mkapoteza sehemu kubwa ya nguvu zenu, mnapambana tu kwamba kuna bibi mnaomba na kuna walokole mimi nawaita ni wauaji. Wanakuja kutoa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Kulikuwa na bibi mmoja pale, babu mmoja mchawi sana pale mtaani, tukaamua kuingia kwenye maombi ya siku 7. Kwa kweli tulivyomaliza tu maombi tunaona ameshaweka pale maturubai, naona kuna msiba. Kwa hiyo Mungu ametujibu maombi yetu. Wauaji. Walokole wengi wauaji, wameua watu wengi tu. Hivyo sivyo tunavyojifunza kwa Kristo. Amen. Sivyo tunavyojifunza kwa Kristo. Ni kama umepewa bunduki tu, maamuzi ya kuamua kuwaua raia ovyo ovyo ni wewe ndio umechagua, sio maelekezo. Jamani tumeelewana eh? Mwaka 2006 tupo kwenye fellowship Pugu Boys. Kuna mwalimu anasumbua, hataki mambo ya ibada ibada. Sasa si ratiba za ibada za kwetu za Kasweta ni muda watu wapo prep kule wanaendelea na preparations zao, na sisi ndio muda huo, hatuna ngoma, hatuna nini, tunapiga madeski hayo mapambio. Ni Bwana wa vita, pambio zinagonga. Sasa yeye akaingia, akiingia anatawanya kila kitu. Akaingia akamkuta siku nyingine mhubiri anahubiri, akamfukuza na mhubiri anasema hapa niko madhabahuni mwalimu, subiri nitoke. Hakuna cha madhabahu, akapindua meza yenyewe kila kitu. Tukaingia kwenye maombi ya kufunga siku tatu, siku tatu kavu, masaa 72 kumuombea yeye na familia yake wote wapigwe majipu. Hapo tumechagua kuona tabia ambazo sio za Yesu. Jamani mnanielewa? Tabia ambazo sio, mnaweza mkampiga, akipigwa na majipu kweli, anakuwa hajapigwa na Mungu wala na Yesu. Mwanae. Mnakuwa nyinyi mmeamua ku abuse power. Mmetumia mamlaka yenu ambayo mngeweza kuitumia kumponya, ila mmeamua kutumia kuangamiza. Mmechagua. Sio kama mnanielewa jamani. Mwenzenu huyu Yesu mnayemuona huyu, Yesu kama kwenye maisha yake angemtoa uhai mtu huyu mmoja, amtoe kwa nguvu za kiroho au kwa kumtandika ngumi, Yesu huyu nisingemwamini ngo. Sasa Yesu habadiliki badiliki. Yeye he is the life giver. Anasema kwamba Adamu wa mwisho ni roho wa uishaji, spirit giving. Yeye amekuwa yeye ni wa kutoa uzima. Sasa hawa anautoa na kuwaondolea wapi? Ndaamini kama mimi ataniacha salama. Kama yeye mwenyewe anajua ameshaua watu 6 7 hivi. One day it will be my turn. Kuna siku na mimi atanigeuza kibao na mimi atani. Yesu Kristo ninamfuata, ninampenda. Yesu Kristo ni Mwokozi. Ana hiyo status, yeye anautoa uzima, autoi. Jamani mnanielewa? Angewezaga kuamuru tu majeshi 12 huwa watu wote hapa. Angamiza. Lakini Yesu kwenye maisha yake, mimi Mtume Muhammad simkubali hata kidogo. Ameua kwa kuwaelekeza wafuasi wake waue. Yale maswahaba anawapa instruction wanaua. Mtu mmoja akasema mimi nataka kupambana na mtume mimi mwenyewe. Kuna somo langu moja nimewataja na nimemtaja kwa majina yake. Huyo alizifua na mtume akamuua kwa kumpiga. Sasa mimi wewe siwezi kumwamini wewe mtume aisee. Wewe namtajaga jina lake nalitaja kiserasera, nataka mtume Mungu. Ili kwa sababu naona asiwe na heshima hiyo. Alipiga mtu kwa kumpiga mpaka akamuua. Anaweza akawapeleka watu mbinguni huyo? Eti jamani. Lakini Yesu Kristo tabia alizokuwa amezionyesha ndo za Baba. Wanafunzi wanajiita the Boanerges, wale Boanerges kwenye Marko 3:17 wanajiita wana wa ngurumo. Nakumbuka eh? Yohana na Yakobo walikuwa wanajipa jina, ndio kuna majina ma nickname mengine yamekaa kiserasera. Siku hizi unaweza kusikia mtu anajiita upako umengurumo umefanyaje? Majina jina ile swaga swaga. Tabia nyingine sio za Yesu. Kwa hiyo tabia zile za kina Yohana na Yakobo wana wa Andrea, wao wameambiwa nendeni pale mtasaidiwa, muombe nafasi tuandalie kwa ajili ya sikukuu. Wameenda hivi, walipoona wananyimwa, wame mwalimu wa majamaa wamegoma. Tushushe moto sasa hivi hapa kama Elia. Yaani imani yao ishakuwa kubwa, ila wanaanza kuua tu. Wanaanza kuua tu. Aisee, Mungu ni mwema bwana. Mwezi wa 11 nimeenda kupanda kwenye mlima Karmel.
Ambako Elia alikuwa ameshusha moto kwa walamba wale 50 wa kwanza, 50 wa pili, aliwageuza mishikaki. Wale watu hawakuwaua Mungu, aliwaua yeye Elia. Yaani upako wa kimungu ana uwezo, anachotamani kifanyike, upako ukatekeleze. Kwa hiyo Mungu mwenye upendo wake sio muangamizaji. Najua mtalipenda hilo. Lakini wale aliwaua Elia kwa matabia yake. Yaani alichanganya upako anao, akachanganya na tabia zake za kibinadamu, akawaua. Mtumishi wa Mungu tunaomba kule uende mfalme na kuita, kama mimi ni mtumishi wa Mungu moto uje. Na kweli unakuja watu 50 wanakuwa mishikaki. Anasubiri wengine tena wanakuja, mtumishi wa Mungu tunakuomba sana. Yaani mfalme anataka tu aulize mambo ya mvua, vipi itanyesha tena hii au ndo mazima? Maana walipomtaja mtumishi wa Mungu, kama mimi ni mtumishi wa Mungu moto ushuke, na akiongea hivyo moto unageuza mishikaki raia wote. Sasa hao wanafunzi wawili hawajui tabia, hawajui Yesu amekuja kumfunua baba yake kwa namna gani. Unaelewa eh? Kwa hiyo wanafanya reference yao kwa Elia, sema Yesu nataka na sisi tushushe moto kama Elia, tuwaongoze sasa hivi. Yesu akamwambia hold on. Amjui ni roho ya namna gani. Wao waliona na Mungu nabii mkubwa, kumbe Yesu anajua hicho mnachokifanya, akisukumwa na Roho Mtakatifu. Yaani eti Mungu ameupenda ulimwengu kisha akamtoa mwanawe pekee. Yaani Mungu anawaza kuja Mungu kumtuma mwanawe ulimwengu kuja kuangamiza bali ulimwengu upate kuokolewa. Alafu humo ndani na wengine anawaua. Mungu angekuwa yuko confused. A confused God. Yaani angekuwa amechanganyikiwa kabisa. Kwa hiyo Yesu sasa anaanza kutuambia kumbe tabia za baba yake yeye sio za kuwaangamiza watu. Watu wa Mungu tunaelewana? Hapa ninaanza kuwasaidia kuwaambukiza kuelewa maana ya nafasi ya muamini. Tunaelewana eh? Nafasi ya muamini. Mahali ukitokeza wewe inabidi uzima utokee. Tunaelewana jamani? Yaani usiwe wewe ukiwepo mahali kuna watu wakufa wanakufa, wakufukuzwa kazi wanafukuzwa kazi. Yaani mahali ukitokezea wewe muamini, nafasi ulionayo inabidi uzima utokee. Bwana Yesu apewe sifa. Inabidi uhuru wa watu wenye vifungo utokee. Inabidi wokovu utokee kama mahali wewe upo. Haleluya. Na mahali ukiwepo wewe muamini, hata majanga ya asili inabidi yatokee, inabidi yanyamazishwe kwa sababu tu wewe upo hapo kati. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kama kuna shoti ya umeme inabidi iwe watu kwa sababu ya uwepo wako hilo eneo, watu inabidi waponywe wasipate eneo. Aidha uione kwenye ndoto au ufanye, lakini inabidi watu waponywe. Uwepo wako tu wewe. Haleluya. Haleluya. Mnamkumbuka Paulo eh? Paulo anasafiri kwenye na nyomi ya wafungwa. Tunaelewana eh? Na mizigo na abiria wengine na manahodha wanapiga trip ndefu. Hali ya hewa ikawa ni mbaya. Paulo tangu mwanzo akawathibitishia kabisa kwamba humu ndani mnavyoona hivi na dhoruba yote hii tutapata hasara hizi mizigo hii, ila afu mtadau. Mnaelewa hiyo kitu? Hiyo sentence ya Paulo anaambia kwamba hii meli mtake mstake kuzama itazama, lakini kufa afadha. Kwa hiyo uwepo wa Paulo mfungwa mwenye minyororo hivi, kote amefungwa, anavuswa hapo kupeleka Kaisari. Uwepo wake kwenye ile meli uliponya wafungwa wote waovu na wengine hata sasa hawakufikishwa wanapofikishwa. Maana kila watu wenye kuogelea anayeshikilia kiroba anashikilia, wa ubao na kila mtu alibukia kwake. Safari ya kwenda waliokata rufaa kwenda kwa Kaisari, so, safari iliishia humo humo ndani. Yeye mwenyewe alijikuta papa kwenye pwani ya Malta. Kumbuka eh? Kila mtu kwake, yani kesi ziliishia hapo hapo, hamna kilichoendelea tena. Lakini uwepo wa mtume Paulo kwenye meli uliponya hata wafungwa ambao kihalali ibidi wakafungwe, wanyongwe, wote uwepo wake uliwaponya wote. Alichowaambia ndicho kilichofanyika. Meli ilisambaratika, iliisha kabisa. Hali dhoruba ni kubwa, wako kwenye vilindini, wameshasafiri siku nyingi, meli ilizidiwa, upepo unapiga, wakaanza kuchukua mizigo wanatupa kwenye maji. Kama nilivyowaambia kwamba nyinyi, na muda anawaambia kwa hajaanza kutupa. Akamwambia hivi mnavyoona hapa, afya hata huyu tutapata hasara ya mizigo tu. Na kweli meli iliisha, mizigo ilitupwa, hakuna roho ya hata mtu mmoja. Uwepo wako wewe usababishe watu wa pale chuoni wapate uzima. Mnanielewa? Uwepo wako wewe usababishe kwenye hiyo ofisi ya kwenu watu wapate uzima, wamuone Mungu. Yaani uwepo wako ukalete swali kuu, madam huyu muamini anajua nafasi yake, yuko mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa unafikiri kwa nini utatembea unajipendekeza pendekeza kwa watu? Eti jamani. Kwa nini utatembea unajipendekeza pendekeza kwa watu?
Mimi nikiingia ofisini na ninachojua watu wako salama kwa sababu mimi nipo. Kwa kama ilibidi kutokee kipande cha sayari kwenye kigongane na mwamba, sio kitu gani kidondoke kiwaangukie watu, hicho kipande kitabadilishwa uelekeo na malaika hivi ili kisiwagonge, kwa sababu na mimi niko hapo hapo. Tunaelewana jamani? Unaona sina kwa watu wa kujipendekeza kulambalamba miguu ya watu ili tupewe chochote kitu. Hiyo kitu ni kwa ajili ya kila aliyeamini. Somo langu nimemaliza kwa sasa. Somo langu alisemi nafasi ya msomi mwenye masters na PhD. Somo langu nasema nafasi ya muamini. Yaani haya ninayozungumza, chochote ukiona kwa Yesu kina uhalali, hicho kitu chote, ikiwezekana hata kuzidi. Haya, mwalimu mwanafunzi amzidi mwalimu wake. Lakini Yesu mwenyewe akasema tena, mkiniamini mimi, kazi hizi hizi mtafanya, lakini na kubwa kuliko hizi mtazitenda. Kwa hiyo chochote ulichokiona juu ya Yesu, wewe uliyepo hapa, uwe ulisomaga au kusomaga, vyote vile, maadamu umeiamini Injili, hizo kazi inabidi uzione kwenye maisha ya kwako. Jamani, mnanielewa watu wa Mungu? Hivi mnadhani tutabaki kwa walokole wa kawaida kweli? Kila mtu akicheza kwenye anga zako hivi, unamlamba injili ya Yesu. Na sio injili za kulingishia mambo mazuri. Zile ni kujiaibisha wewe mwenyewe. Unaweza kumlingishia mtu mambo mazuri kama mimi mwenzako, hey, nilipookoka tu Yesu amenisaidia, ninamiliki baisikeli pale. Dakika mbili anakwenda kukuonyesha pale ana Volkswagen moja kale milioni 200. Sasa wewe umemlingishia Yesu amekupa baisikeli. Unaona eh? Injili sio umepewa kumiliki kitu gani? Unasema yani ukiwa na Mungu anakusaidia. Mimi nimeanza na mkokoteni sasa hivi nina pick up hapo. Akishika mkono hivi nyuma ya jengo anamiliki Lamborghini ya kutoka Ujerumani ya milioni 350. Sasa wewe umenunua second hand kwa watu ishatumika usajili wa A. Yaani unamlingishia hiyo sio kumuitia kwa Yesu. Unavyo vitu vya uzima wa milele. Kuna mambo ya kumfanya mtu akamkimbilia Yesu wako hata kama hiyo baisikeli hauna. Tunaona jamani? Kwa hiyo ukikaa mahali popote, kaa ukiwa na hiyo uwe wanasema kingdom minded. Ukikaa pale unaona mimi nipo hapa nawakilisha ufalme hapa. Nawakilisha ufalme. Na unasoma tu mazingira yapi hapa mimi kujichomeka hapa. Ukiona wamekwama mahali unaingilia kwamba naweza nikawasaidia. Nimependa rafiki yangu amepigiwa simu kwenda hospitali, mke wake amejifungua mtoto amefariki, ila safari aliyoenda yeye ametumika kuponya wagonjwa. Yaani amefika tu pale, wa kwanza ameona watu wanatoka kwenye nani wanalia. Wamefiwa na mtu wao huko. Akawakimbilia na akawakumbatia, akawapa faraja. Yaani wakajisikia ghafla takia hawajafiwa. Unajua walibadilika, wanarudi kwao wana amani. Wakati mwingine unabeba upeko kama yaani amewapa faraja ya kimungu ambayo hofu yote, uchungu wote ukawaishi. Wakaacha kujifunika funika na machozi mengi, wakaondoka wako wakavu. Mwili utapata kesho kutwa. Hawana tena shida. Amemaliza hapo tu anaona, akaona manesi, akasikiza, maana ameona mtu kama anawarusha rusha hivi. Akasikiza anaongea nini mle nesi akasema huyu tumfunge, tumpeleke wodini. Ah, hebu sikia mambo ya kumfunga na kamba, akawafuata akamwambia huyu mtu atakuwa na mapepo, mimi naweza nikamsaidia. Akamkwa jina Yesu, pepo toka, pepo inatoka. Hapo hapo alikuwa wanaamuru wamfunge. Wanaona anajifungua fungua mwenyewe yuko vizuri kabisa, ila yeye mwenyewe ameitwa kwa ajili ya matatizo. Yaani mpaka anaondoka kule ameponya wagonjwa, amefariji watu, amefungua mapepo, ndio zamu yake ya kule kwenda kushughulika na mambo yanayohusu wao, maana wa kwao ilikuwa sio kupelekwa moto, wala sio kufanya nini. Unaelewa eh? Ila mnaelewa ninachowaambia jamani? Uwepo wake wa pale yeye alienda kwa ajili ya tatizo jingine, ila muda aliokaa pale kusubiria yametokea mambo mengi mengi, na hayo ndio maisha yenu wote. Inabidi maisha ya waamini yanabidi yawe hivyo kila mahali. Haleluya. Haleluya. Sasa tutakapokuja kuendelea nitawaeleza mambo ambayo kwa sababu hayajajulikana, kuna mtu anafikiri kuna baadhi ya mambo yanamhitaji atafute mlima fulani huko akakae siku 40 afe siku ya ngapi, afu mwingine aliwahi kutokea huko kusema kwa mzee wa kanisa gani.